Askari hata wa Soweto hapa wanashika hata puli, wanakuja kwa puli wanakuta mnacheza, wanang'anya, wanachukua mpira yote wanaenda nayo. Wako njaa. Hiyo ni njaa inawafanya. Guza hao maaskari wa chini, kwa sababu hao wanaokota okota pesa hapa ndani ndani, wanasanya sanya tu pesa, wanasanya. Lakini hapo mahali umeguza kwa wanajeshi, mwanajeshi yule mtu atokangi nje, anatoka nje kama kuna kumeharibika, ndiye anatoka nje. Na hao wanajeshi mkitaka kujua sasa, wanajeshi wacheni niwaambie, mkitaka kujua Ruto alikuwa anawatumia vibaya, akae kwa kiti. Uona saa hii kumetulia, hakuna maandamano, amewakuta. Kumekuchwa kule kwa jeshi, kwa kambi kumekuchwa. Juu saa hii Ruto anajua hakuna maandamano yoyote. Wakati wa maandamano alikuwa anaweka jeshi State House walinde. Hata kuna wanajeshi wengine walikuwa wanakuja hii Jacaranda. Juu zile manguo walikuwa wanavaa sio polisi wa kawaida hawawezi vaa hivyo. Hii ilikuwa jeshi. Sasa sasa Ruto ameshaona ati nchi imetulia, anacheka cheka, hehehe. Naona hii maneno hehehe. Ameingia kwa jeshi. Mimi nataka niambie wanajeshi, nyinyi ndio tumetegemea hii nchi. Hakuna mtu mwingine tumetegemea. Mumeenda IT kule kutoka hapa kwa kambi ya waje mko IT. Ruto sasa ameangalia akaona, oh, hii pesa hainitoshi. Hii pesa hainitoshi. Hii hainitoshi. Wacha niingie kwa jeshi. Nitoe ile mapato wanapatanga yote, chakula kununua nini nini, niitoe yote. But message yangu kwa Ruto ni moja, ya kwamba unapoanza kuingia kwa jeshi sasa tunajua uko serious na hii kiti ya president. Ndio 2027. Hata mimi naomba sana wanajeshi mfanye kitu tafadhali. Venye mnaumia hiyo uchungu mmesikia mpaka mkaamua kuanza kupiga simu ya Nuru Okanga. Hiyo uchungu yenye mnasikia ndio uchungu sisi tunasikia huku nje. Venye mumeona mumefinywa ndio venye sisi tumefinywa. Unaona? Tukipiga kelele mnasema Jacaranda ni wendazimu. Sisi sio wendazimu. Tunaongeanga ile kitu iko. Venye mumefinywa hivyo hivyo hivyo, mumeona mumefinywa hivyo, ndio sisi huku nje tumefinywa. Tumefinywa. Na mimi najua wana.